Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena ikiwa ni time nyingine nzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na Ntibanzokiza awekewa mtego Yanga. Ntibanzokiza awekwa mtegoni Yanga. Kivipi nyota huyo ameweza kuwekwa mtegoni? Niweze kusitu uweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nituza undani wa taarifa hii nzima ambayo inahusiana na kiungo huyo mshambuliaji wa klabu ya Da Young Africans. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kurindima kunako nyuga za kimichezo tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na antibiotiki Saido Ntibanzokiza, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze ameweza kuonyesha hataki masiara ndani ya kikosi hicho kufuatia kuwataka nyota wote wa kikosi hicho akiwemo kiungo mshambuliaji Saido Ntibanzokiza kuhakikisha wanaolinda uzito waliokuwa nao katika kipindi hiki, na iwapo mchezaji yoyote kati yao ataongezeka uzito ataweza kutozwa faini. Wachezaji wa Yanga wameweza kupewa mapumziko hadi Jumatatu ya tarehe 25 ndipo kikosi kitarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ligi yanayotarajiwa kuweza kutimua tena vumbi kwa mwezi Februari. Hapa nazungumzia ule mwezi wa pili. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa benchi la ufundi la timu hiyo limeweza kuwapima uzito nyota wote kabla ya kwenda katika mapumziko mafupi na kuagiza kuwa iwapo mchezaji yoyote atarudi na uzito tofauti na ule aliondoka nao, basi atapigwa faini na kutokana na kutozingatia programu aliyopewa na kocha. Hapa namzungumzia Mrundi Cedric Kaze, ndo anaongoza jazi la klabu ya Da Young Africans. Nikinukuu taarifa inasema kwamba kocha amezungumza na wachezaji na amewataka kuhakikisha kila mmoja anakuwa makini kwa kuzingatia uzito wake, kwa kuhakikisha awali vitu vyenye sukari nyingi pamoja na vyakula vyenye protini nyingi ili kuhakikisha wanakuwa katika uzito ule anaotaka kocha. Awali wachezaji hao walipimwa wakati wanakwenda katika michuano ya Kombe la Mapinduzi kujua uzito wa kila mmoja. Pia wamepimwa wakati wanakwenda kwenye mapumziko na kila mmoja ameondoka akiwa anajua ana uzito wa kiasi gani. Hivyo ikitokea mmoja wapo ameongezeka zaidi ya hapo, basi atapewa adhabu kwa kuwa tayari wameshapewa tahadhari na nini cha kufanya katika kipindi hiki. Kwa kutojiachia, kila mmoja anatakiwa azingatiwe, aweze kuzingatia kiwango chake. Hayo hilo ni onyo ambapo limeweza kutolewa na kocha wa klabu hiyo Cedric Kaze ili kuhakikisha wachezaji wake wanarudi kwa ubora ule waliokuwa nao katika mzunguko wa raundi ya kwanza pamoja na mzunguko wa raundi ya pili, ambapo kikosi cha Young Africans kunako mzunguko wa pili walikipiga dhidi ya Tanzania Prisons, na nikikumbushe tu mchezo huo uliweza kuishia kwa suluhu ya bila kufungana na Yanga wakaweza kujikusanyia pointi moja, ambapo hadi hivi sasa wanaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 18, kibindoni wana pointi 44, wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na mabao 29 hadi hivi sasa. Na kocha aliweza kufunguka na kusema kwamba mahitaji yao kwa sasa hivi ni kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanidondoshea komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kupita na komenti yako.